Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Janerose Khaemba, natoka sehemu hii ya Trans Nzoia, na mimi ni mtumishi wa Mungu niliyeitwa na nikaitika na nikakubali kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo mchana huu na asubuhi hii nataka kukuletea neno la Mungu, wewe msikilizaji ambaye unanisikia. Nataka kukuletea neno la Mungu, na ujumbe huu ninajua umetoka kwa Bwana na ninajua vizuri utakufikia katika njia ya kipekee ambayo hautakuwa na tashwishi nayo. Nataka tu nipe sikio lako mahali uliko mpendwa. Nataka kukuletea ujumbe huu, na leo hii nataka kukuletea ujumbe kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema hivi ya kwamba panapo majira yale yale Herodi mfalme akanyosha mikono yake akatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana na upanga. Na akiona ya kuwa amependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate iliyotiwa chachu, isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wakimlinda. Akitaka baada ya Pasaka akamtoe na kumweka mbele ya watu. Wapendwa wasikilizaji, asubuhi ya leo na mchana wa leo nina furaha kukuletea hili neno kwa sababu ni Bwana amenena ndani ya moyo wangu ili nikanene pamoja na wewe. Wakati huu nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kunipa ujumbe huu. Ninajua ya kwamba ujumbe huu hautakuja bure, na ninajua ujumbe huu utakapousikiliza vizuri utakusaidia na utakuweka huru katika maisha yako. Biblia inaongelea kwa barua hii ya Petro ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ana uwezo na ana nguvu na mamlaka juu ya mwanadamu ambaye atakubali kushuka na kutetemeka mbele zake. Barua hii inaongelea kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Petro na yule mfalme Herodi. Herodi mnamwelewa vizuri, hata siku moja alitenda mambo maofu zaidi ya kupita kiasi, akasababisha watu wengi wakaangamia. Leo hii ninataka kunena hivi ya kwamba wakati mfalme Herodi ananyosha mkono anamuua Yakobo ndugu yake Yohana, na alipoangalia nyuma yake akaona kuna umati ambao umefurahia jambo hili, akanyosha tena mkono akamshika Petro. Alipomshika Petro akamuweka gerezani. Biblia inasema ya kwamba alipoweka Petro kwenye gereza, neno la Mungu linasema hivi, akamuweka katikati ya maaskari wawili, vikosi vinne vinne. Na alipomuweka katikati, kuna jambo moja ambalo linanifurahisha wapendwa. Neno ambalo linanifurahisha ni kwamba alipowekwa katikati ya maaskari, kuna watu walikuwa nyuma yake wakiomba kwa juhudi moja kwa ajili yake. Biblia inasema ya kwamba walipoendelea kuomba, hiyo sauti ikamfikia mbinguni, Mungu akiwa mbinguni. Hiyo sauti na maombi ikamkuza Mungu akiwa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaamrisha malaika akashuka na akaingia kwenye hilo gereza. Wakati malaika anashuka kuingia kwenye hilo gereza, alimpata Petro amelala, hana lolote, hana lake, amengoja sauti ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba malaika aliposhuka hakushughulika amuite Petro, bali aliangalia vizuri Petro analala, maskari upande wake wa kulia, maskari mkono wake wa kushoto wamemlinda, na hali amefungwa mikono na miguu akiwa katikati ya watu hao. Biblia inasema ya kwamba wakati malaika alishuka akampika Petro upafuni, akamwambia Petro, inuka, maana wakati wako wa kufunguliwa umefika, wakati wako wa kupona umefika, siku yako ya kutoka gerezani kwenye vifungo imefika. Petro akaamuka. Alipoamuka Petro akafikiria ya kwamba ni kuona maono. Petro akafikiria ya kwamba ni kuota ndoto. Biblia inasema ya kwamba wakati Petro Malaika akamwambia, chukua viatu vyako ukavae. Akafanya vile malaika alivyomwambia. Malaika akamwambia, sasa nifuate. Wakafuatana na Petro, wakafuatana na Petro. Walipofika kwenye mlango wa gereza, mlango wa gereza ukafunguliwa, wakaendelea na safari. Walipofika katika lango la kwanza, keti hilo limekuwa limefungwa, maaskari wamelala usingizi. Bwana ameamuru usingizi wa nguvu ukashuke, na hata maaskari wanalala. Malaika akapita pamoja na Petro. Leo ninataka kukwambia hivi ya kwamba mambo yote ambayo yamekufunja moyo, laana ambazo zimekuandama mpendwa, unaona hautasonga katika maisha yako, niko na ujumbe kwa ajili yako ya kwamba hautabaki jinsi ulivyo. Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana anaenda kukuza maisha yako. Bwana anaenda kuponya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, anakupenda mchana wa leo. Wakati keti la pili walipolifikia, hilo keti la pili lilifunguliwa, maskari walikuwa wanalala, Petro akapita katikati yao. Wakati walifika katika keti la mwisho la chuma, keti ambalo watu walikuwa wametarajia halitafunguliwa, hilo keti lilifunguliwa, maskari wanalala, Petro akatoka. Walipofika nje, malaika wakamwachilia. Walipotoka nje, malaika wakamwachilia. Petro akajigundua ya kwamba hakukuwa anaota, kumbe Bwana alikuwa anamzungumzia. Leo hii nataka kunena na wewe msikilizaji mpendwa, unayenisikiliza asubuhi ya leo na mchana wa leo, ya kwamba Bwana wa majeshi sikio lake si nzito likakosa kusikia maombi yako. Sikio lake si nzito likakosa kusikia maombi yako. Yeye si kipofu akakosa kukutazama wewe katika shida yako unayoipitia. Ninaona mambo mengi yameshuka katika taifa la Kenya. Watu wengi sasa wamesahau hata kumwabudu Mungu. Ukienda katika vinywa vya watu wanaweka jambo linaitwa corona. Wameanza kunena corona kuliko kunena Yesu. Ninataka kukwambia ya kwamba mpendwa, corona ni magonjwa ambayo sasa yanapita, lakini neno la Bwana litasimama. Na ukitaka ya kwamba Bwana akusaidie, ondoa lile jambo ndani ya moyo wako na ndani ya kinywa chako na utaje jina la Yesu. Maana leo hii siku ya Ijumaa ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anataabika msalabani, anadharauliwa akitemewa mate kwa ajili yako wewe na mimi. Wakati wa kuomba sasa umefika. Wakati shida zimekushinda, ni wakati wa kuinua macho yako mbele za Bwana. Ni wakati wa kushuka na kupika makoti mbele za Bwana. Yesu anaenda kutundikwa msalabani. Yesu anaenda kupata aibu kwa ajili yako wewe. Wakati utainua macho yako uelekeze msalabani, Bwana wa majeshi anasikia kilio chako. Bwana wa majeshi anaenda kuponya jamii yako. Bwana wa majeshi anaenda kulikuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyeshindwa. Ukimuita yeye anaitika. Leo hii inua tu macho yako utazame msalabani. Hapo tu ndipo utakapopata suluhisho katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Wakati huu nataka niombe na wewe msikilizaji mpendwa, mahali unako nisikiliza, naomba ukainamishe kichwa chako na ufunge macho yako na unyenyekee mbele za Bwana wakati ninakuombea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, mfalme unaishi milele, tazama Baba, asubuhi hii, mchana huu nanyenyekea chini ya miguu yako. Wewe unasema katika neno lako ya kwamba unaketi mbinguni na miguu yako inakaa duniani. Ukanena wazi ya kwamba watakaokimbilia katika miguu yako watakaa salama. Leo hii Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako ili wewe uinuliwe. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umenipa. Ninajua kuna mtu anaenda kubarikiwa, kuna mtu anaenda kufunguliwa mahali, kuna mtu anaenda kupona magonjwa, kuna mtu maadui zake wanaenda kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Na nena damu ya Yesu inasingira kila mmoja, na nena damu ya Yesu inasunguka kila mmoja. Bariki watu hawa wanapolisikiliza neno lako, wape kibali na neema Jehova. Wacha neno hili likaponye taifa letu, wacha neno hili likaponye mioyo ambayo imepondeka, wacha neno hili likaponye ulimwengu mzima. Litakapowafikia watu wako watainuliwa. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Uhimidiwe milele na milele kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki yule mzee sasa, ukamponye na hata ukamuinue katika jina la Yesu Kristo.
Nakemea kila ngome za giza, napomoa kila laana na misukumo, miandamo zote na magonjwa ambayo hayana tiba, nateka nyara na kubomoa na kuharibu. Ninasielekeza kuzimu zote katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya giza inayojengwa hata kinyume na taifa la Kenya, kinyume na kaunti ya Trans Nzoia, tunang'oa na kuharibu na kupasua na kusielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Naitisha Roho wako Mtakatifu anachukua ushukani. Baba, tawala kaunti yetu ya Trans Nzoia, tawala taifa la Kenya, tawala ulimwengu mzima. Wabariki watu wako wanapoendelea kulisikia neno hili katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Bwana awabariki sana wasikilizaji, watazamaji ambao mmetufuatilia katika vipindi hivi katika studio yetu. Mmekuwa mmetusapoti kifedha, mmetusapoti kwa maombi, mmesababisha vipindi hivi vimefaulu. Kwa hivyo naomba tu baraka ya fedha, baraka ya uhai, baraka ya mafanikio iandamane pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana awabariki mnapoendelea kusimama pamoja nasi katika vipindi hivi ili tukaendelee katika kazi hii. Bwana awabariki sana.
Wele wa mwikulu icho khulwanile, wele wa mwikulu iwe icho khulwanile liye.
Welewe mwikulu icho khulwanile.